Yuboxtv.
Tumezoea mara nyingi mbavu ya kulia kumpa Shomari Kapombe kwa misimu takriban miwili mfululizo, lakini kiwango cha Attohoula ya Kouassi Yao kimezidi kuwashangaza wapenda soka. Kwa upande wako, tutarajie kumuona Yao Yao Jeshi akiwa ndiye beki bora wa kulia katika NBC?
Of course kwa mpaka sasa hivi ligi ilipofikia, hapana shaka ndo fullback bora zaidi wa upande wa kulia kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye ligi ya Tanzania. Unajua kwa muda mrefu ligi yetu haijawahi kuwa na mafullback wenye daraja kubwa kama la Kouassi Yao Attohoula. Mara nyingi tunaleta mafullback ambao hawana ule ubora ambao unahitajika kwa asilimia kubwa. Tulikuwa tunaleta mafullback ambao wako sawa na mafullback wa hapa nyumbani, lakini kwa sasa hivi ukiangalia Yao amekuja kuonyesha kitu cha tofauti sana na mafullback wengi ambao tuko nao kwenye ligi yetu ya ndani. Na ndio maana kwa muda mwingi tulikuwa tunamzungumza Shomari Kapombe, Shomari Kapombe, Shomari Kapombe. Lakini sasa hivi unaona watu sasa wanarudi nyuma wanakuambia yes, Kouassi ni mashine nyingine ya kazi ambayo imekuja kutoa darasa lingine kwa mabeki wa Tanzania, especially wa upande wa kulia na upande wa kushoto pia vile vile. Ingawa unaweza ukasema kwa nini kushoto wakati yeye ni beki wa kulia. Unajua mnavyokuwa mabeki wa pembeni, tofauti yenu ni miguu tu, kwamba huyu anatumia mguu wa kushoto, huyu atatumia mguu wa kulia na kuna mwingine atatumia miguu yote miwili. Lakini performance ya fullback wa kushoto inapaswa kuwa the same na performance pia ya fullback wa kulia. Kwa hiyo anachokifanya Yao kwenye klabu ya Young Africans ni kikubwa kuliko kile ambacho kinafanywa na mafullback wengi kwenye ligi ya Tanzania. Lakini pia ameonyesha kwamba yeye ndio fullback bora zaidi kuwahi kuja kucheza kwenye ligi yetu kwenye hii miaka mitatu kuliko mafullback wengi wote ambao wamekuja wageni kwenye ligi ya Tanzania, lakini hata wale ambao wapo pia kwenye ligi ya Tanzania, especially ambao wanacheza upande wa kushoto na upande wa kulia, kwa sababu hata mafullback wa pembeni upande wa kushoto ambao wamekuja kwa muda mrefu kwenye ligi ya Tanzania bado hakuna ambaye tunasema amejihakikishia nafasi ya moja kwa moja. Wengi ni wale ambao wamekuja, wanaingia, wanatoka, wanaingia, wanatoka kwenye vikosi vyao. The same pia hata kwa mafullback wa upande wa kulia, wengi wanakuja wanatoka, wengi wanakuja wanatoka. Na sasa hivi ukitazama Young Africans jinsi ilivyo, kwa Yao jinsi ambavyo anacheza, mwalimu kama anamfanyia rotation, manake anafanya tu rotation ili yule mtu ambaye anacheza kwenye ile eneo na yeye asijifeel inferior kwamba kwa nini mimi sichezi. Lakini bado mwalimu mwenyewe atakuwa anaona umuhimu wa Yao kwenye kikosi cha kwanza kuliko mchezaji mwingine yoyote yule kwenye upande wa fullback wa kushoto na wa kulia. Na this time around hata ukimchukua ukampeleka kwenye timu yoyote ya Tanzania, hakuna sehemu ambayo anaweza kwenda kukaa bench. Ukimpeleka Yao Simba atacheza kwenye kikosi cha kwanza, ukimpeleka Azam atacheza kwenye kikosi cha kwanza, ukimpeleka Swiss Singida atacheza kwenye kikosi cha kwanza. Ni fullback fulani ambaye amekamilika. Yaani makocha wengi wa kisasa wanapenda mafullback wa aina ile, yani anakupa energy kwenye kushambulia, anakupa pia energy kwenye kuzuia.
Watu wameshaanza kumtaja Maxi Nzengeli mpya kama ndio MVP wa NBC Premier League msimu huu. Kwako wewe una maoni gani?
Ni ngumu mimi kusema anaweza kuwa MVP kwa sasa hivi, lakini kuwa MVP, amewahi kuwa MVP wa ligi ya Kongo, Linafoot. Na kwa bahati nzuri wakati anakuwa MVP wa ligi ya Kongo, wale wachezaji wa Kongo hawajaanza kuwa wa mafungu mafungu. Yaani timu zilikuwa zina uwezo kweli kweli. Yaani tunazungumza kuanzia 2020 ile kushuka chini, 21 kurudi nyuma huku, kumpata mchezaji kutoka Kongo ilikuwa ni kipengele, ulikuwa unatumia gharama kubwa sana kiasi kwamba wachezaji wengi walikuwa wanaenda kwenye mataifa tofauti tofauti. Lakini wakati anachukua kiatu 20, anakuwa mchezaji bora 21 ile, walikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye ubora wa hali ya juu. This time around amekuja kwenye ligi ya Tanzania, ligi ambayo pia inaonekana kuwa na wachezaji wengi bora na amefanya vizuri so far. Uzuri anacheza kwenye maeneo mawili akiwa kwenye kiwango kile kile. Anaweza kucheza kama winga kwenye kiwango kile kile, akacheza nyuma ya mshambuliaji kwenye kiwango kile kile. Watu wanaweza kumtabiria kwamba anaweza kuwa mchezaji bora wa ligi ya Tanzania. Wao wana sababu zao, lakini kwangu mimi bado siwezi kumpa nafasi ya kuwa mchezaji bora kwenye ligi ya Tanzania kwa sababu ndo kwanza tuko mechi ya pili. Tumebakisha mechi 28, si ndio? Kwenye hizo mechi 28 kuna vitu vingi vinaweza vikatokea hapo katikati. Kuna mchezaji ambaye sasa hivi kalala huko, anaweza akaibuka kusikojulikana na mwisho wa siku ukamuona akashaini na akakushangaza. Wapo wachezaji anaweza akaibuka Kibu Denis hapo baadaye ukashangaa huyo amekuja juu, na kama sio Kibu Denis anaweza kaibuka tu mchezaji mwingine yoyote akaja akafanya vizuri, kwa sababu hii Yanga pia unajua sasa hivi tunaishangilia kwa sababu imekutana na timu ambazo kidogo ni nyepesi, timu ambazo kidogo wana uwezo wa kushinda kirahisi.
Bado hajakutana na zile timu ambazo ni ngumu, tukajua je, watacheza kwenye performance hii ambayo wako nayo. Tutakuja kusubiri na kuona.
Kwa hiyo KMC, JKT bado ni timu ambazo zinafungikia kirahisi.
Hizo ni timu nyepesi ambazo hata Simba anashinda, Azam anashinda. Kuna zile mechi ambazo hata Simba mwenyewe akikutana nazo anashika kichwa. Kuna zile mechi ambazo Azam akikutana nazo anashika kichwa. Hizi ni mechi za kawaida. Hizi ni mechi hata kama Yanga atashinda magoli 10, mimi siwezi kuwasifia kwamba wamecheza mpira mzuri. Yaani kucheza mpira mzuri mbele ya JKT ni kitu ambacho kilikuwa kinatabiriwa na mtu yoyote. Yaani hata kama Yanga iwe na ukata wa pesa, bado kufungwa na JKT ni ndoto. Hata kama Yanga iwe na ukata wa pesa, kufungwa na KMC ni ndoto. Tumeshuhudia Yanga ilikuwa inachangishana hapa bukubuku miaka kadhaa iliyopita nyuma. Lakini hizo mechi ni mechi ambazo walikuwa wanashinda, wakiwa wanachangisha changisha wanashinda, ina watu kama kina Ibrahim Ajibu, kina Pius Buswita, lakini timu inashinda hizo mechi. Sasa leo timu inamleta mtu kama Yao, inamchukua mtu kama Pacome, Aziz Ki yupo ndani, Max yuko ndani. Yaani inashindwaje kumfunga JKT? Inashindwa vipi kumfunga KMC? Yaani hizi timu hizi ni timu za kawaida sana kwa Young Africans.
Unadhani labda Yanga akikutana na timu gani afa akashusha dozi kama hii, unaweza kusema yes, hichi ndio kiwango cha Yanga?
Kwa bahati kashamfunga Azam goli 2, lakini Azam nayo ni timu kubwa tu kwenye kuizungumza, lakini bado in terms of performance bado ni timu ndogo tu mbele ya Yanga, na ndio maana mara nyingi wamekuwa wanapata shida sana kukutana na Yanga. Hizi goli 5 hizi akimpiga Simba goli 5, najua yes, kwa hapa Tanzania kamaliza. Sasa hapo tunasubiri mechi za kimataifa atakuja na kitu gani, ambao kipimo kinachofuata ni dhidi ya Al Merrikh. Akimpiga Al Merrikh goli 5, tunajua haya kweli sasa hii Yanga hii tuipe assurance kufika robo final. Lakini kwa sasa hivi kukuipima kupitia Ruvu Shooting, kupitia JKT, kupitia KMC, Asasi ni timu za kawaida sana ambazo yani timu yote inaweza kushinda. Sasa Asasi wako kwenye wanatoka kwenye ligi ambayo tunasema ni non ranking league, yani ni ile ligi ambayo hata ukitafuta pale kwenye msimamo wa ligi bora barani Afrika haipo, umeelewa? Manake ni timu ambayo bado ni dhaifu sana mbele ya Young Africans. Hawana tofauti na tunavyoizungumza KMC, hawana tofauti na vile ambavyo tunaizungumza JKT. Yaani JKT leo unaweza ukaitoa hapa Tanzania ukaipeleka pale Djibouti pale, wakashiriki ligi na wakawa mabingwa, wala hata usishangae kwa sababu ya aina ya wachezaji walioko pale. Lakini kwa sababu hawa wako Tanzania, wako mbele ya Simba, wako mbele ya Yanga, wako mbele ya Azam FC, ni ndoto kuchukua ubingwa. Na hata Yanga kuja kushinda hizo mechi ni vitu vya kawaida. Ukirudi nyuma, Yanga amewahi kufunga watu mpaka goli 7 8. Sasa kwa nini leo sisi tushangae hizi goli 5 5 ambazo anazifunga mbele ya KMC?
Kwa hiyo hili tuliweke sawa, tarehe 5 mwezi wa 11 ni Simba na Yanga. Ikitokea Yanga amemfunga Simba 5,
Hapo sasa tunasema Yanga amekuwa giant kwenye soka kwenye ligi ya Tanzania. Na kwa bahati Yanga kama anamfunga Simba goli 5 atakuwa amelipiza kisasi. Unakumbuka amewahi kufungwa goli 5 na yeye na Simba ya 2012 amewahi kufungwa goli 5. Kwa hiyo na yeye sasa ni wakati wake kulipiza kisasi. Hizi goli 5 5 hizi ndio nyakati ambazo anapaswa kuziendeleza. Ikiwezekana kama anakutana na Simba nao analipiza kisasi, ndio kipindi hiki wampige naye Simba goli 5 alafu watulie, kwa sababu sasa hivi kwenye hizi timu zingine zote Yanga anasambaratisha zote hizi, anasambaratisha. Yaani Yanga peke yake, Simba peke yake ndo nasema sasa hapa tusubiri dakika 90.
ndio kipimo sahihi.
Sasa hizo dakika 90 ambazo tunazisubiri ili Yanga tuone kwale kwamba kweli hajakutana na vibonde ama hajabahatisha kushinda hizo goli 5 5. Akutane na Simba amkande tena hizo goli 5. Akimpiga goli 5 kama ambavyo amefanya kwa JKT dhidi ya KMC, tunasema sasa hapa Yanga nyinyi mbarikiwe kwenye safari yenu huko mnakoelekea. Tutamsubiri kimataifa nini ambacho ataenda kukifanya.
Yuboxtv.